Ikisalia wiki moja kabla ya kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa tatu, wito umetolewa kwa wazazi kwa mstari wa mbele kujua kini kinachorudisha nyuma matokeo ya wanao shuleni. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi hundi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya ufundi, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amekemea hulka ya walimu wakuu pamoja na wanachama wa bodi za shule kuhudumu kwa zaidi ya miaka 3 katika shule moja bila matokeo bora shuleni humo. Mwinyi aidha amewahimiza wazazi kuweka kipaumbele masuala ya elimu ili vijana waweze kunufaika na fedha zinazotolewa na serikali.
Na tumewahimiza pia vile vile wazazi washiriki katika kuona ya kwamba shule ambazo watoto wao wanasoma zinaweza pia vile vile kutoa matokeo mazuri, na hii itaangaliwa kwa nadharia ya kuwa mwalimu mkuu anayekaa katika shule kwa muda wa miaka 3 mfululizo mtawalia tusema, na kama hakuna matokeo mazuri then lazima maswali yaulizwe hapa, ni nini ambayo inafanyika ambao sisi shule yetu haitoi matunda mazuri kwa watoto wetu, kwa sababu tusipofanya hivyo watoto wetu tutakuwa tunawasomesha, tunapoteza wakati mwingi na pesa nyingi, na hawatakuwa wakifaidika na faida ya elimu. Na vile vile waone kwamba board members ambao wako pale ni wanasimamia ndoto zetu ambao ni kuhakikisha matokeo mazuri yapatikane na nidhamu nzuri ipatikane pia vile vile katika shule, kwa sababu hiyo ndio kazi kubwa ambao hawa board members wanatakiwa wafanye. Na kwa ujumla tumewahimiza wazazi walichukue swala la elimu walipatia kipaumbele, kwa sababu tusipofanya hivyo tutawachwa nyuma na wenzetu, na itakuwa si jambo la msingi au la busara.
Katika hafla hiyo, jumla ya shilingi milioni 2.8 zimetolewa kwa wanafunzi zaidi ya 200.
Tumekuwa na upande wa degree ni wanafunzi jumla 214 wakiwemo wasichana 106 na wavulana 108, na kuna wale ambao wanaendelea wako katika vyuo wanaendelea ambao wamesema wamekwama. Tumewapatia wavulana 22 na wasichana 78, wote wakijumlika kwa 100, na kila mmoja tukaweza kumpatia shilingi 5,000 ambayo inakuja 230,000. 25 wanaume na 21 wanawake. Alafu kuna college ambayo inafundisha mambo na technical work ambao unaitwa Bravo. Kila mmoja mwanafunzi tumemlipia shilingi 2,000 wakiwemo wavulana 22 na wasichana 78, wote wakijumlika kwa 100 na ni cheki ya 200,000. Kwa jumla tumetoa hundi ya 2,886,000, na hizi itawasaidia hawa wanafunzi kwenda kusomea kazi za ufundi ili waweze kumudu maisha na pengine kujitayarisha pia vile vile na kazi zozote zile ambazo zitatokea.
Ali Vincent, Benvin TV.